Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Michael Cohen aliyekuwa mwanasheria binafsi wa Donald Trump kwa miongo kadhaa asema rais alimwambia avunje sheria ya fedha za kampeni ili amlipe pesa za kumnyamazisha mwigizaji wa sinema za ngono. Huku mamilioni ya watu wakienda kuhiji Maka, wengine huenda katika mji mmoja nchini Morocco kumtukuza Imam Sufi aliyezikwa hapo karne 12 zilizopita. Na huko Somaliland tutaona kwa nini biashara ya ngamia yazidi kushamiri huku maziwa na nyama ya ngamia ikizidi kupata umaarufu nchini humo.
Na michezoni, amechoshwa na utangazaji, sasa ingia rasmi kufundisha soka. Hatimaye Thierry Henry akubali uteuzi kuwa meneja wa klabu ya Ufaransa ya Bordeaux baada ya kupenda utamu wa kuwa kocha Ubelgiji.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais Donald Trump amekumbwa na mapigo mawili makubwa baada ya aliyekuwa mwanasheria wake na mtayarishaji mipango Michael Cohen kukiri hatia katika mahakama ya New York kwa mashtaka ambayo ni pamoja na kuwalipa fedha wanawake ambao Rais Trump anashutumiwa alifanya nao mapenzi. Hakumtaja Bwana Trump kwa jina, lakini alisema alimtumikia mgombeaji wa ofisi ya shirikisho ili kushawishi uchaguzi. Kwenye kesi nyingine tofauti, aliyekuwa meneja wa kampeni ya Bwana Trump, Paul Manafort, ameonekana na hatia ya kughushi kodi na benki. Rais Trump amesema alihuzunishwa sana na hukumu hiyo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Rais Trump alitua West Virginia kuhudhuria mkutano wa hadhara na kuyakabili maswali mengi kuhusu watu wawili waliokuwa wakati mmoja miongoni mwa watu wake wa karibu. Mjini New York, aliyekuwa mwanasheria na mpangaji mipango wa Bwana Trump, Michael Cohen, alikiri hatia ya kughushi kodi na kuvunja sheria za fedha za kampeni. Wakati akiwa nje tu ya Washington, jopo la mahakama lilimwona na hatia ya mfululizo wa makosa ya uhalifu wa kifedha aliyekuwa meneja wa kampeni wa Bwana Trump, Paul Manafort, katika kesi iliyofunguliwa na wakili maalumu Robert Mueller anayepeleleza shutuma za uingiliaji kati wa Urusi katika uchaguzi wa rais wa Marekani.
Huu ni uonevu na ni fedheha. Hii haihusiani na kile walichoanza kukitafuta, kuhusika kwa Urusi katika kampeni yetu. Hakukuwepo uingiliaji kati wowote ule.
Uhalifu wa Manafort haukuhusiana na kipindi alichomfanyia kampeni Donald Trump, lakini Michael Cohen anadai baadhi ya makosa aliyoyakubali kufanya yalifanyika chini ya amri za rais. Alisema Bwana Trump alimweleza alipe maelfu ya dola ili kumzuia mwana mitindo ya anasa Stormy Daniels asilete shutuma za uhusiano wa ngono na kumnyamazisha Karen McDougal aliyekuwa mwonyeshaji mitindo katika gazeti la anasa Playboy asitangaze hadharani madai yake ya kufanya mapenzi na Trump.
Bwana Cohen alikubali hatia kwa mashtaka mawili ya fedha za kampeni, yote mawili kwa madhumuni ya kushawishi uchaguzi wa mwaka 2016. Zaidi ya hayo, alichofanya alitumika ili kulipa fedha za kuwanyamazisha wanawake wawili waliokuwa na habari alizoamini zingehatarisha kampeni ya mwaka 2016.
Mbele ya wafuasi wake West Virginia, Bwana Trump alikwepa kumzungumzia aliyekuwa mwanasheria wake, lakini Bwana Trump yeye mwenyewe hivi sasa anakabiliwa na shutuma kali. Ukweli huenda akauona mgumu zaidi kuukana kwa kutumia misemo yake ya kawaida. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mawakili wa chama cha upinzani cha MDC nchini Zimbabwe wameelezea mahakama ya kikatiba kuwa kulikuwa na udanganyifu mkubwa na ubadilishaji wa matokeo katika uchaguzi. Wamekuwa wakifanya juhudi kubatilisha uchaguzi wa Emmerson Mnangagwa. Wakili wa MDC Thabani Mpofu amesema kuwa matokeo yanayofanana katika vituo mbalimbali ni ishara tosha kuwa uchaguzi huo ulifanyiwa hila.
Serikali nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeidhinisha matumizi ya chanjo 4 za Ebola zinazofanyiwa majaribio. Kamati moja ya maadili imepitisha chanjo hizo kuwa salama kwa binadamu na kuwa zinafanya kazi sawa. Chanjo nyingine tofauti pia iliidhinishwa wiki iliyopita. Zaidi ya watu 1500 wamepokea chanjo mbalimbali za ugonjwa huo. Maafisa wa serikali katika jimbo la Kerala kusini mwa India wamesema kuwa wamewatuma zaidi ya wafanyakazi 100,000 katika mpango mkubwa wa kusafisha na kuzuia maambukizi katika majengo ya serikali. Zaidi ya watu milioni 1 wamekimbilia usalama katika kambi za muda kufuatia mafuriko mabaya zaidi kuwahi kuikumba eneo hilo kwa zaidi ya karne. Inatajwa kuwa ni hija ya watu maskini, huku mamilioni ya watu wakienda kuhiji Maka. Idadi kubwa ya watu huelekea nchini Moroko kila wakati wa majira kiangazi. Idadi kubwa ya watu huenda katika mji mmoja nchini humo kumtukuza Imam Sufi aliyezikwa hapo karne 12 zilizopita. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Ni nguzo inayotimizwa kila mwaka, lakini sio Waislamu wote wenye uwezo kwenda Maka kuhiji. Hivyo baadhi ya waumini wanakwenda Moroko kwa sababu ni rahisi.
فحج المسكين لأنه
Ni hija ya watu maskini kwa wale ambao hawana uwezo wa kwenda Maka kuhiji, hivyo huja katika nchi takatifu kupata baraka za mjukuu wa Mtume Muhammad.
للتبرك والترحم على حفيد المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Mulei Idris Zahrun ni Waislamu wanaotaka kumtukuza Imam Sufi aliyezikwa hapa karne 12 zilizopita.
موسم مولاي إدريس هي فرصة انتعاش
Shughuli hii huimarisha sana uchumi wa eneo hili ambalo lina ukosefu wa ajira. Hutoa fursa ya watu kuuza na kununua vitu, nyumba za wageni zimejaa, soko limejaa. Dini hunyanyua uchumi kweli.
بالزوار.
Eneo hili linajulikana kama ni mji mtakatifu na ni wazi kuona kwa nini watu wanaofika hapa huelezea kuwa na ile hali ya kuwa na msisimko wa kidini, kitu ambacho huwezi kukinunua kwa pesa. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Trump amekanusha kuwa wakili wake wa zamani alifanya uhalifu wowote, hii ikiwa ni siku moja baada ya Michael Cohen kukiri kwamba kulikuwa na vitendo vya ukiukaji wakati wa kampeni za uchaguzi. Wakati mamilioni ya Waislamu huenda Makka kuhiji, idadi kubwa ya watu huelekea Moroko kumtukuza Imam Sufi aliyezikwa huko karne 12 zilizopita. Wenyewe wanahitaja kuwa ni hija ya watu maskini. Kwa mara ya kwanza alivuma katika vyombo vya habari mwezi Agosti mwaka 2015 alipopandishwa cheo hadi kuwa mwanamke wa kwanza kuwa brigedia katika jeshi nchini Kenya. Hivi majuzi alipandishwa cheo na Rais Uhuru Kenyatta na kumfanya mwanamke wa kwanza kuwa meja jenerali. Meja Jenerali Fatma Ahmed alimwelezea mwandishi wetu Mercy Juma ni vipi juhudi zake zimemwezesha kupata nafasi hiyo.
Siri yangu ni ya kwamba wakati nikitizama naona wakuu wangu wa kijeshi wana imani nami kwa kunipa jukumu la kufanya kazi fulani, mimi huwa sita sita. Nitafanya kazi kwa bidii na najitolea. Najitolea kabisa kuhakikisha kwamba ile jukumu nimepewa ninaitimiza. Sasa mimi nikipewa kazi yangu ninafanya kwa ustadi, nafanya kwa hikma, nafanya kabisa bila kuangalia nyuma. Vile tu niliapa ya kwamba nitaifanya kazi zote kama askari na niko tayari kufanya hivyo wakati wowote.
Na je, unadhani kuwa imechukua muda mrefu sana kwa mwanamke kupata cheo kama hiki?
La hasha. Ni kwa sababu wakati tulipata uhuru, Kenya ilianza kuwa na majeshi, jeshi la nchi kavu, jeshi la wanahewa na jeshi la wanamaji. Wakati huo kina dada hawakuwa na nafasi ya kujiunga na jeshi.
Lakini walianza kujiunga na jeshi mwaka 1972. Haya, ikawa sasa sisi hatuwezi kupelekwa kazi katika viwango vyote vya kijeshi. Lakini haya yote ikabadilika mwaka ya 2000 wakati kulikuwa na mabadiliko, kina dada wakaruhusiwa kujiunga na vikosi vyote vya kijeshi.
Na ni jambo gani muhimu ambalo wewe ungependa mwanamke wa Kiafrika au mwanamke hapa nchini Kenya kujifunza kutokana na maisha yako na vile umeweza kupanda kutoka ngazi moja hadi nyingine hadi pale ulipo sasa?
Mwanamke yoyote, hata mtu yoyote vile anaweza kujifunza ni ya kwamba ukipewa jukumu unajiangalia we mwenyewe. Unaweza fikiria ufike mpaka kiwango fulani, lakini ukisongeza hiyo fikra zaidi na uendelee na uendelee, utaona we utakuwa tofauti na ambaye hule hakukaa na kila wakati anafikiria ni aje naweza kujiboresha mimi mwenyewe, ni aje, ni namna gani naweza kuboresha hichi kikundi ambaye niko nacho, ninaweza kuboresha namna gani hiki kikundi ambaye nimeelezwa niongoze. Mimi uaminifu wangu uko namna gani? Kama nimepewa rasilimali, mimi ni mtu ambaye naweza kupora rasilimali kwa manufaa yangu mwenyewe ama ni manufaa ya kazi ile ambaye ama jukumu ile ambaye umepewa.
Ni Meja Jenerali huyo wa kwanza mwanamke Fatma Ahmed. Jamhuri ya Somaliland iliyojitangazia uhuru kiasili imekuwa jamii ya kuhamahama na inayotegemea kilimo cha ufugaji wa ngamia, na sasa biashara ya ufugaji ngamia imeshamiri sana eneo hilo. Tangu mwaka 2017 viwanda vinne vya maziwa ya ngamia na bidhaa zake vimefunguliwa katika eneo la Hargeisa. Tayari maziwa na nyama ya ngamia imezidi kupata umaarufu nchini humo. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Katika jamii ya Wasomali, ngamia ni kama mfalme, hutumiwa kulipa mahari na hata deni, ni kama sehemu ya sarafu. Uchumi wa Somaliland kwa kiasi kikubwa ni wafugaji, lakini sasa wafanyabiashara wameanza kuwekeza katika soko la ngamia na wanatarajia kuingia katika soko la maziwa la kimataifa kwa kuuza maziwa ya ngamia. Shirika la Umoja wa Mataifa linakadiria soko hili ni la thamani ya dola bilioni 10 za Marekani.
Bei ya ngamia ni kati ya dola 300 na 1000 za Marekani. Kuna soko zuri hapa mjini na ngamia pia hupelekwa Misri, nchi za Ghuba na hata Syria kabla vita kuanza.
Kitovu cha biashara ya ngamia huko Somaliland kipo katika soko la mifugo la Hargeisa ambapo mamia ya ngamia huuziwa machinjioni kila siku. Lakini baadhi ya wafanyabiashara wa kike hawafurahii jinsi wanawake wanavyochukuliwa. Wanalalamikia utumiaji wa mbinu zisizofaa katika biashara na kwamba wafanyabiashara wakubwa wanapendelewa kuliko wafanyabiashara wadogo wadogo.
Hatufurahi wanapochukua biashara kwa kuweka bei ya chini. Hawatulipi kwa wakati unaofaa, lakini lazima tuendelee na biashara, kwani hatuna njia nyingine za kujikimu.
Huku biashara ya kuuza ngamia ikizidi kushamiri, mbinu za kilimo zinabadilika kutoka kuhamahama na mifugo na badala yake kutumia mbinu za kisasa za kilimo. Ladha ya maziwa ya ngamia huenda haitawapendeza baadhi ya watu, lakini wengi wanaamini kuwa viumbe hawa wa jangwa watazileta jamii za kuhamahama nchini Somaliland ufanisi mkubwa wa kiuchumi. Beryl Ambani, BBC.
Na katika michezo, Forbes yatoa orodha yake tena. Serena Williams atangazwa kama mwanamke anayelipwa zaidi duniani katika michezo. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hii na zaidi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Naam, Thierry Henry amekubali kuchukua wadhifa wa meneja wa klabu ya Bordeaux nchini Ufaransa kwa muda wa sasa, au kwa muda sasa amekuwa mmoja wa makocha katika timu ya Ubelgiji wakiongozwa na Roberto Martinez.
Na walimaliza watatu katika kombe la dunia nchini Urusi mwaka huu. Hivi majuzi tu aliamua kuacha kazi yake ya utangazaji na kufuatilia zaidi kufunza soka. Iwapo mkataba huu utathibitishwa, atachukua mahala pa aliyekuwa kocha pia katika ligi kuu ya England Gus Poyet, ambaye amesimamishwa kazi na klabu hiyo wiki iliyopita kwa kushutumu hadharani uamuzi wa kumuuza mchezaji. Serena Williams ametajwa kuwa mwaka wa tatu mtawalia kuwa mwanamke anayelipwa zaidi katika michezo duniani na jarida la Forbes baada ya kukaa nje ya michezo kwa mwaka mzima na kujifungua mtoto wake wa kwanza. Serena alilipwa jumla ya dola 62,000 pekee kama tuzo ya kushindana, lakini alijikusanyia dola milioni 18 kama marupurupu ya matangazo ya biashara na ufadhili wa makampuni. Wanawake 8 kati ya 10 wa juu zaidi ni wachezaji tenisi. Dereva wa mashindano ya magari Danica Patrick ni miongoni mwa wengine katika orodha hiyo ya 10 bora. Na mchezo wa cheerleading umepata umaarufu sana nchini Marekani, lakini sasa umepenya kuingia barani Afrika na unasambaa kwa kasi. BBC imekutana na kikundi cha cheerleaders mjini Lagos na umetueleza kwa nini anaupenda sana mchezo huo.
3, 4, 5, 6, 7. Are you ready? 5, 6, 7.
Cheerleading.
Cheerleading sio mchezo tu, ni namna ya kuishi. Sisi kama cheerleaders ndio toa usaidizi wa hali ya juu kwa timu kufanya vyema katika michezo.
1, 3, and 5, and 7, and 1, and...
Kuna mazoezi mengi yanayohusika katika mchezo huu. Unatakiwa kuwa na nidhamu ya hali ya juu, uwe fiti kimwili na uipende, na muhimu zaidi upendo katika timu.
Team spirit.
Yeah. Cheerleading is seen.
Cheerleading inatazamiwa kama utamaduni wa Marekani, lakini sasa imeanza kupata umaarufu Afrika na duniani kote.
In 3 years, the
IOC itapiga kura kuamua iwapo ijumuishe cheerleading katika mashindano yake.
Let's hope
Tuombe tupate kura hiyo ya IOC.
Naam, ni hayo katika michezo. Sasa nirejeshe kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Majeshi yameingilia kati kuwasaidia maelfu ya watu wanaokabiliwa na janga la mafuriko sehemu mbalimbali za Ethiopia. Mamlaka inasema kuwa watu 8 wamekufa na maelfu wamepoteza makazi yao. Zaidi ya watu 22 leo asubuhi wameokolewa na jeshi kwa ndege baada ya nyumba zao kuzingirwa na maji ya mafuriko. Mwandishi wetu Emmanuel Gunza anaarifu zaidi kutoka Addis Ababa.
Mto huu wa Kaki umevunja kingo zake kufuatia mvua kali ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo tofauti hapa nchini Ethiopia. Na katika dakika chache zilizopita tumeona wanajeshi wakijaribu kuokoa jamaa ambaye ameingia kama amefurushwa na maji katika mto huu, na vile vile wakazi wengi katika eneo hilo wamepoteza mali, nyumba zao zimesombwa kabisa na maji na hawana makao kufikia sasa. Utawala unasema kwamba maeneo mengi yataendelea kushuhudia mafuriko kufuatia mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo ya kusini mashariki na vile vile kaskazini mashariki. Na tunajua kwamba idadi kubwa ya watu, maelfu ya watu wamefurushwa makwao baada ya nyumba zao kusombwa kabisa na maji. Maafisa wa jeshi wametumwa katika maeneo hayo kujaribu kuwaokoa watu ambao kwa sasa hawana mahali pa kujistahimili. Na vile vile serikali inasema kwamba inahitaji msaada wa dharura kujaribu kuwapatia makazi na lishe kwa wale ambao wamepoteza nyumba zao na vile vile mashamba yao kusombwa na maji.
Mamia ya bastola ambazo hazina leseni zimeingizwa kihalali nchini Uingereza na kuuziwa wahalifu kwa sababu ya kasoro kwenye sheria, kwa mujibu wa uchunguzi uliofanywa na BBC Panorama. Bunduki hizo hazidhibitiwi kisheria kwa sababu zimesajiliwa kama silaha za zamani. Peter Musembi anatuarifu zaidi.
Hiki ni chumba maalum cha kuhifadhi vitu muhimu cha polisi wa West Midlands mjini Birmingham. Kimejaa silaha nyingi zikiwa za zamani na ambazo zimepatikana katika maeneo ambayo kumetokea uhalifu. Uingereza ina sheria kali kudhibiti umiliki wa bunduki, lakini bunduki hizi za zamani zimezeeka sana hadi risasi zake hazitengenezwi tena. Serikali imeiorodhesha kama risasi za kizamani ambazo haziwezi kuwa na faida tena. Hii ina maana kwamba mtu yeyote ambaye hana rekodi ya uhalifu anaweza kuzimiliki. Lakini wahalifu wamekuwa wakipata bunduki hizi na kujitengenezea risasi zao wenyewe.
Ni rahisi kuzinunua, haziko chini ya leseni iwapo zinamilikiwa kama bidhaa za zamani. Tunafahamu kuwa wahalifu wanatumia kasoro hiyo kwenye sheria kujitetea kila wanaposimamishwa na kufanyiwa ukaguzi.
Tulimtuma mwandishi wa habari Daniel Fogel kuona iwapo anaweza kununua bunduki ya zamani na kuileta Uingereza.
Look at that.
Smith & Wesson Russian 44.
Leseni ya kuisafirisha haikuhitajika na maelezo ya serikali ya Marekani na mashirika ya ndege kuhusu usafirishaji wa bunduki ipo mtandaoni. Katika uwanja wa ndege wa Heathrow, mwanahabari wetu alipitia foleni na akalipa 5% kama kodi. Silaha ambayo huenda ikatumika katika mauaji ikaingia kihalali nchini Uingereza. Miaka miwili iliyopita, Cole Campbell aliuawa kutumia bunduki aina ya Russian 44 huko West Bromwich. Watu watatu waliotekeleza mauaji hayo walihukumiwa Julai mwaka jana. Polisi waligundua hali ya hatari ilivyo walipochunguza muuzaji wa bunduki za zamani Paul Edmonds. Alihukumiwa Disemba iliyopita kwa kosa la kupanga njama ya kuuza bunduki na risasi na kufungwa miaka 30 gerezani. Inasemekana mamia ya bunduki alizouza bado zinatumika.
So there's a real reason for public safety why certain calibers need to become off the obsolete caliber list so that they can no longer be possessed by criminals as an antique.
Kuna sababu kubwa ya usalama kwa umma kuhakikisha aina zingine za bunduki zinahitaji kuondolewa kwenye sajili ya bunduki ambazo hazina matumizi tena, ili zisiweze kumilikiwa na wahalifu.
Wizara ya Ndani inasema tayari imefanya majadiliano kuhusu mapendekezo ya kuweka kwenye sheria ufafanuzi mpya wa bunduki za zamani ili kuhakikisha kuwa bunduki ambazo huenda zikawa ni hatari kwa usalama zinadhibitiwa kupitia leseni. Uamuzi unatarajiwa baadaye mwaka huu. Peter Musembi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Sam Oindi wa Nairobi, Kenya. Yeye anasema ni jambo la busara mno kupandishwa cheo. Brigadier Fatma Ahmed ameonyesha heshima na imani alichonacho kwa jinsia yake. Na vile vile kupitia ukurasa wetu wa Facebook tunaye Jisto Malila. Yeye anasema imani yangu Fatma Ahmed atakitendea haki cheo cha meja jenerali na kuionyesha jamii kuwa wanawake wakipewa fursa wanaweza. Na mwingine basi Masanja Kanone, kama unavyoona hapo, anasema hii ya kuwapa vyeo wanawake ipo vizuri sana, kwani hii ndiyo thamani kwa wote, imeanza kutambulika, yani haki sawa kwa wote. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook au Twitter. Twitter yangu @VenusNyota. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Rais Trump, kwa habari kwa ufupi za leo, Rais Trump amekanusha kuwa wakili wake wa zamani alifanya uhalifu wowote, hii ikiwa ni siku moja baada ya Michael Cohen kukiri kwamba kulikuwa na vitendo vya ukiukwaji wakati wa kampeni ya uchaguzi. Wakati mamilioni ya Waislamu huenda Maka, basi wengine huenda Moroko ambapo wanasherekea au wana kumbukumbu ya kufa kwa Iman Sufi karne 12 zilizopita. Wenyewe wanahitaja kuwa ni hija ya watu maskini. Na hatimaye watu hawa utawaona sasa hivi wanajaribu kufanya jambo ambalo ni kama haliwezekani kabisa, kupanda boriti wenye shahamu au girisi. Zawadi kama baskeli zimeshikizwa juu kabisa kama sehemu ya tamasha la michezo ya Asia 2018 huko Jakarta. Huu mchezo umeanzia enzi za ukoloni wa Uholanzi. Wanaume hawa hujaribu kupanda boriti hizo wakisaidiwa na marafiki zao, lakini unapokaribia tu kukamata zawadi yako, prrrr, utelezi mpaka chini na unajikuta unatakiwa kuanza upya tena.
Hebu tuteleze na sisi kutoka hapa studio, tuache hadi kesho.
Prrrr.